Nafikiri wadau katika sekta ya elimu wote walikubaliana kwa pamoja kwamba mtaala umefika wakati ambapo hautusaidii tena ule uko ukitumika zamani, lakini ikumbuke kwamba ndio mtaala ambao ulikuza madaktari, ukakuza maprofesa, ukakuza marubani na kadhalika. Maanake nafikiri kwa wengine ambao walisomea masomo tofauti walianza kuona toka wakiwa wachanga kwamba hili somo fulani litanisaidia, nitakuwa rubani na kadhalika. Sasa hivi una masomo mangapi? Matano tu kuchagua katika shule ya msingi.
Matano pekee.
Inakubidi basi ufike shule ya upili ndio sasa uanze kuwa na mtazamo kwamba aidha nataka kuwa wakili, nataka kuwa daktari na kadhalika. Lakini tunasema kwamba msingi mzuri unaanzia ukiwa mdogo. Kwa hivyo sasa mtaala huu ambao unatoa tu nafasi ya masomo matano unanisaidia vipi mimi hata niingie chuo kikuu nianze kuchagua kwamba Profesa Clara akiniambia kwamba wewe mzuri uwe daktari, nishachagua somo nishaingia, ili hali nikianzia kule niliambiwa sayansi si nzuri, kwa hivyo kuanzia shule ya msingi wachana nayo,
Na
Enda muziki, densi, uende udensi,
ama muziki
mziki.
utengue kiuno.
haulipi wachana nao.
Kwa kweli mtaala huu ukiangalia wakati sisi tulifanya KCPE tukifanya masomo 7, tukiwa na muziki, ile masomo ya upishi na mengineyo, ilikuwa inasaidia sana, hata handicraft hiyo hiyo. Lakini ikafika 2011 wakaweza kubadilisha. Na hata ukienda katika shule za upili ukiona somo kama lile la biolojia, ile karatasi ya utendaji practical, ule wakati sisi tulikuwa ni kama samaki unaletewa, we mwenyewe unafanyia upasuaji ufanyie, lakini siku hizi wanaletewa wamechorewa kila kitu kwa karatasi.
Upasuaji.
Ni mwanafunzi tu yeye kuweza kuandika, aonyeshe hivi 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 hivi. Huu mtaala ulikuwa mzuri, lakini ikafika mahali natumai serikali ilienda kombo kidogo.
Je, ulikuwa ni mtaala unachokesha ama ulikuwa namna gani?
Ilikuwa inasaidia sana na ingemsaidia mwanafunzi.
Naam.
Mi kama kiti kikiharibika nyumbani, nilisoma art and craft, najua kurekebisha, najua joint gani ambayo inaweza fanya vizuri.
Ulikuwa una
Lakini wakati wa sasa tu ni mtaala ambao umewekwa ni wanafunzi kusoma tu na kupita mtihani.
Na kupita mtihani.
Na pia unaona kama ule wakati wetu hatukuwa na so many revision questions. Siku hizi kuna ile copy pasting, ukiona maswali mengi tu wanachukua swali moja wanapachika. Wakati wa sasa kupata A ni rahisi sana. A ya saizi huwezi linganisha na cha ongeza yenye mtu alipata miaka ya 90 na kitu hapo hivyo.
na wakati uliopita miaka ya nyuma.
Kwa hivyo huu mtaala ambao umependekezwa, iwapo tutaweza kutilia maanani, serikali ihakikishe kwamba kuna vifaa vya kutosha na kuna walimu wa kutosha na watu wanafunzwa kulingana ama anachagua lile somo kulingana na vile analielewa. Kama wewe ni daktari ufanye masomo fulani, kama wewe ni mhandisi ufanye masomo fulani, na yeye itatusaidia sana.
Kwa wahadhiri basi, Profesa Clara Momanyi na Dr. Monda, hamuoni kwamba basi sasa mnajukumika zaidi? Maanake sasa yule mwanafunzi anayekuja chuo kikuu inabidi mumfundishe ni kana kwamba mnamwanzisha mwanzo, na ikifika mahali ambapo hamwezi, basi na nyinyi mnainua mikono mnasema kwamba kama hakujifundisha useremala akiwa shule, kwa nini sasa anataka kuniambia kwamba anataka kuwa seremala hapa?
Nafikiri katika kile kitengo ambacho nilikuwa nafunza niliona kuna mapungufu mengi sana, hasa katika lugha, iwe ni lugha ya Kiingereza ama lugha ya Kiswahili. Kuna mapungufu mengi sana, na kwa sababu ya zile mbio za mwanafunzi kupelekwa mbio mbio apite afaulu mtihani, hajaingia vizuri akazama katika lugha, akajua nyenzo za lugha, akajua namna ya kuchambua vitabu vya sarufi na lugha ya kutumia kuandikia maswali.
Maswali.
Hayo mambo yote ya kutoka huko shule za msingi yakija chuo kikuu tunayaona wazi, mapungufu yao yote tunayaona wazi. Mwanafunzi anaingia chuo kikuu na hajui kuandika barua rasmi ya kuomba kazi. Manake ile lugha ambayo anapaswa kuitumia katika barua hiyo rasmi hana lugha hiyo,
Na ni kitu angefundishwa pengine
kuanzia huko chini.
Darasa la sita.
darasa la sita ama kidato cha kwanza kama ameingia.
Lakini mbali na hayo, niseme kitu kimoja ambacho pia nimekishuhudia mimi katika tajriba yangu ya ualimu ni kwamba kukiwa kwamba serikali imeamua tutaanzisha mfumo mpya, jamani, kuna zile mbio za kufa na kupona zinazopigwa na walimu na wafanyikazi wa Wizara ya Elimu ili kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka huu mambo yanaanza, na ule urahisi wa kuingia na kufanya mambo haya. Unaona, nasema hivyo kwa sababu gani? 844 ilipoanzishwa, mimi nilitarajia ianzishwe katika shule ya chekechea. Unakumbuka walisema shule zote zitajenga karakana Ambapo wanafunzi wataingizwa katika mafunzo ya kutumia mikono yao na technology na kutumia namna ya kuunda vitu na mashini. Basi mfumo ule ukaanzishwa haraka haraka bila karakana hizo kuwepo. Na zile mbio zikaja sasa zinalenga, tunamfundisha mwanafunzi masomo haya yote, lakini lengo letu ni yule mwanafunzi afaulu mitihani.
Mtihani.
Ya hayo yakaingia katika nafsi za wazazi, akili za wazazi na walimu pia, kwamba mwalimu lazima afundishe mwanafunzi apite mtihani. Angalia jinsi 844 kama tulivyosema ni nzuri, ilianza kuwa nzuri mwanzoni, lakini malengo yalikuwa mazuri, lakini angalia mahali imetufikisha. Mwanafunzi anamaliza shule kidato cha 4 hajui lolote.
Hajui chochote hivyo.
Historia, maswali rahisi ya historia unamuuliza mambo ya uhuru, Kenya ilipata kuwa jamhuri lini?
Hawajui.
Hajui. Wimbo wa taifa, hebu niimbie kifungu cha 3 cha wimbo hawezi.
Hawezi hata kidogo.
Hawezi.
Hata tunashangaa walikuwa wanafunzwa nini jamani? Historia wamesahau yale, yani hata vyuo vikuu. Wajua kuna hizi units system. Mwanafunzi anaingia mwaka wa kwanza anafanya units 8. Na hizo units akishamaliza hayo masomo 8 hata yarudia tena, ameyaacha, ameyaaga, anaingia kwa mengine mpaka amalize mwaka wa 4 afuzu. Unaona hapo kuna hatari.
Havijatosha. Akitoka hapo anakuja kuwatazama viongozi wa kisiasa na viongozi wengine ambao ni wafujaji wa pesa.
Unaona sasa?
Sasa masomo yamemshinda.
Wengi wao
Yamemshinda.
Niongezea kidogo.
Ama ameona sasa njia rahisi ya kujiendeleza kimaisha sasa ni kuwa mwizi ama kuingia katika masuala ya kisiasa pasi na kujua kwamba siasa sio kupiga domo tu, ni uongozi. Hapo na kuingiza wewe Dr.
Ningependa kuongezea mtangazaji.
Monda.
Ukiingia chuo kikuu ndio utajua kweli. Sisemi walimu huko chini hamtendi kazi, mnatenda kazi. Ukiingia chuo kikuu ndio unaona maneno. Vile profesa amesema, unaweza kutambua huyu ametoka public school, huyu ametoka academy.
private
Hiyo kuna kitu tunaita cuts, tunatoa cuts kidogo kupima tuone namna gani hii, namna gani, namna gani.
Kiwango chako cha elimu
Tunawapea kama siku 7 hivi ndio rudisha hiyo kadi. Wengine wanakuja wanasema tukupata nafasi, tunaomba muda zaidi jamani, namna hii. Haya, siku 3 zaidi bado wanaoyaandika unashindwa ufanye namna gani. Ulisikia tu sijui mwaka huu mtu alipasuliwa kichwa Kenyatta, ila huyu mtu anaugua kitu kingine tofauti. Wakenya wakapiga siasa kwamba oh, ilikuwa what what, lakini ukweli ni kwamba tusiporekebisha maneno mapema, hao ndio watu tutakuwa na wao katika mahospitali, katika vyuo vikuu.
watu ambao tutakuwa nao
Nilisomea ile system ya zamani, ile kabisa ya zamani mpaka form 6 ndio naenda chuo kikuu. Ilikuwa imepangwa vizuri pia, lakini wakaitoa. Ukifika form 6 kama huwezi kupita, basi unaingia technical colleges, unajifunza kuwa labda seremala, labda engineer fulani. So hiyo middle colleges ilikuwa napata watu. Ukiangalia wakati huu kila mtu anataka kuwe na shahada ya degree. Na zimejaa tu kwa wingi sana. Kila mwaka we are graduating people kwenda huko nje. Lakini ukiuliza hata kufanya CV yake mwenyewe ya kuomba kazi Citizen Television hapa Royal Media kuomba kazi CV, ajui CV inaandikwa aje.
hawezi.
Sasa inabidi namwambia basi hivi ndio hii, basi haiandikwi hivi, inaandikwa hivi. Lakini mtu bado amepata shahada.
Je, hiyo inatokana na tamaa ya wadau katika sekta ya elimu na hasa uongozi kwa ujumla kutaka kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi sawa kwa kila mwanafunzi. Ndio tukajikuta katika hali hii. Chukua mfano wa kwamba mwanafunzi ambaye pengine hajui kuandika, hajui hesabu, lakini tunamwona tukimwacha nyuma atasalia nyuma sana. Kwa hivyo tupunguze masomo ama tupunguze viwango vya kuhitimu ili wote angalau wajumuike. Chukua pia mfano wa Rais Uhuru Kenyatta jana akitangaza waziwazi kwamba angalau kila mwanafunzi ambaye atafanya mtihani ama atapata matokeo ataingia shule ya upili.
Ya upili
Sasa unajiuliza hata ikiwa amefeli ataingia shule ya upili vipi? Mbona hatutaki watu kurudia wafanye vyema?
Mimi naona mtangazaji namkosoa rais sababu
Je, hiyo tunataka kupendeza kila mtu.
yeye kama rais wa nchi, tuko na waziri wa elimu, tuko na NEC inasimamia mitihani, lakini si vibaya kama baba wa taifa kuongelea mambo ya results hivyo.
Je,
Lakini kuna swali nilijiuliza kama mwanaelimu, ukisema kwamba kila mwanafunzi ataingia form 1, basi kuna maana ya mitihani? Basi hakuna maana ya mitihani.
hakuna.
Pengine angesema labda mitihani inatoka leo vile inatoka leo, wale ambao mtafuzu Mtaingia form 1 nyote. Wala labda kwa njia moja ama nyingine mtapata point siko chini kiasi, bado serikali itashughulika ione mahali gani mnaingilia. Hapo alikosea kidogo, lakini niliona akisema oh, kweli he regretted kiasi, lakini sio vizuri vile.
Je, hii kutaka kupendekeza ama kumpendeza kila mtu inatuathiri?
Hapo kwa kweli.
Imefika mahali inatuathiri.
Tena sana. Tena sana. Hata hapa tunapoanza huu mfumo mpya ambao umeshaanza kufanyiwa
Majaribio, naam,
majaribio, pia hapo nina tashwishi. Na tashwishi hizo wengi wetu tushaziona, hasa katika vile vitabu vinavyotolewa kwa haraka mno, mbio.
ambavyo vinachapishwa,
Ni kama ambaye tunakimbilia, tuna mashindano ambayo tunakimbilia tuende mahali. Na hakuna nafasi ya mwalimu kukaa akafikiria hili somo nitafunza vipi, hata ingawa nimeandikiwa kitabu cha kiada kiko hapa, lakini hicho kitabu cha kiada nikikiangalia kina makosa mengi sana.
makosa mengi.
Kwa nini tunafanya vitu kwa haraka hivi? Kwa kweli ninarejea pale pale, hata kama ni huu mfumo mpya ambao utaanzishwa, ambao ushawekwa katika mizani ya majaribio, mimi ningependelea sana wadau wote wakae wafikirie, waanzishe mfumo huo kuanzia pale chekechea. Si tunataka kujenga watoto wetu, tunataka kuwajenga hulka na kila kitu, waelimike badala ya kufunzwa tu kupita mitihani.
Nataka kujenga watoto
Waanzie pale katika chekechea, waanzie pale na hivyo vitabu ambavyo wataandika, isichukue kwamba vitabu vinaandikwa haraka haraka, viwe na muda wa kupangiwa, na wale wanaohusika katika shule za chekechea wahusishwe, waanzie pale ndio wapande taratibu, hata kama itatuchukua miaka 10, lakini tuwe na utaratibu, si hizi mbio tunazoziona.
na utaratibu tunazo.